Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na CAWINNAH. Niko naye hapa tupige na story, tutazungumza vitu vingi ambavyo wewe unatamani kuvifahamu, lakini pia ukumbuke CAWINNAH bwana, tumepata nafasi ya kumuona kwenye kazi ya Baba Asma, naizungumzia Dunia season ya pili. Tuko naye hapa tupige naye story. Kama unakumbuka tulipata nafasi ya kumuona mwanzoni, alicheza alafu akaja akapotea. Imekuwaje amerudi tena hatujajua. Tuko naye hapa tupige naye story. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, niseme kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Baba mkwe,
Niambie mkwe wangu.
mambo vipi?
Hapo alhamdulillah.
Jamani, nina mchumba muhensamu. Acheni tu nijisifie. Mchumba wangu muhensamu vipi, anaendeleaje kwanza?
Ah, yuko poa alhamdulillah.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Mitatu.
Mitatu. Tayari shule ashaenda.
Eh, iko vizuri.
Kama naona hizo fujo huko shule.
Hatari.
Hajapata wachumba wapya?
Hapana, wewe si ndio mkwe wangu.
Hamna, inawezekana. Sio jua alekagi wale.
Bado bado. Bado.
Asema ukweli tu nijue kama tuko 4 6.
Bado ni swala tu ajaja tu mwenye hela vizuri. Akija mwenye hela mkwe utanisamehe. Hii sasa mimi ni mtu kitu kiukweli.
Kumbe hapo ndo nimeelewa. Baba mkwe yeye ni mtu kitu. Sawa bana, baba mkwe, tuanze kuzungumzia swala lako la sanaa. Kuna namna mwanzoni tulikuona ulikuwepo kwa Baba Asma alafu ukaondoka, alafu sasa hivi tumekuona tena. What happening? Mwanzoni nini kilishindikana? Tunakuona tena kwenye Dunia season ya pili.
Nadhani mwanzo tulifanya kazi zaidi ya mbili nadhani. Na kuna zingine pia tulifanya japokuwa tuliishia kati kwa sababu ya tu baadhi ya cast ambazo zilizingua kwenye story tukabadilisha hivyo. Na pia nadhani baada ya kumaliza Kibenteni kuna kazi kama mbili tatu tulizifanya, ila ndio hizo ambazo sema hatukuzimaliza. Yes, na mimi pia nilisimama kwa sababu ya ratiba zangu zingine, kwa sababu ya kujipa muda vitu vingi kama unavyojua. So sasa hivi kwa sababu ilikupo Dunia season 1 nadhani tumeiangalia yote hadi imeisha, na nadhani director aliona labda kwa kipindi hichi season 2 kuna sehemu ambayo naweza kukaa zaidi, ndio maana sasa hivi mnaniona.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo sio kweli kwamba kulikuwa kuna shida ya makubaliano ya pesa na nini.
Hapana, mimi sijawahi kudaiana na Baba Asma. Hatujawahi kudaiana kwa sababu mimi ninalipwa kwa makubaliano ambayo tayari tushalipana, na tokea hata hizo kazi za nyuma hakuna kazi ninayoidai. Kama ingekuwa kuna tatizo kwenye malipo au kuna changamoto yoyote, basi sidhani kama ningeendelea kuwepo kwenye hata hii season 2 pia nisingeweza kushiriki.
Okay. Sawa sawa. Mule ndani kuna namna uhusika wako una ukubwa fulani hivi, eh? Bosi fulani hivi mwenye wivu afuataki mwanaume yoyote amsegelee mkewe. Inakuwaje hii eh? CAWINNAH sio huyu ambaye tunamfahamu. Au hadi nyumbani yuko hivyo?
Wivu upo kwa sababu ya wivu si ndo sehemu ya mapenzi. Kwa sababu popote kwenye wivu ina maana kuna mapenzi. Kwa hiyo kutokana na story ilivyo ni kwamba nina mahaba makubwa sana kwa mke wangu.
Mkewe.
So ndo maana unaniona vile ninacheza nina wivu, na kwa sababu ya pia ya unajua ukishakuwa msanii maybe unapocheza movie au kitu chochote unatakiwa pia uwe mtu ambaye unaweza kubadilika. Ndio maana kama unavyosema kwamba hamjanizoea hivyo, sasa safari hii nimekuja tofauti na hii kutokana tu na mabadiliko ya story, na kwamba unapokuwa msanii kwamba sehemu yote unaweza ukacheza. Kesho mimi zangu nimeenda kucheza kichaa, kesho kutwa mbona naweza kucheza chochote kile. Yes.
Sawa sawa. Mimi kuna watu wananichosha na zile comment zao. Huyo jamaa mbona kama mshamba sana? Unamuoneaje hivyo hivyo mwanamke? Sasa ulikuwa hujui kama mwanamke ukimchunga sana ndo unampa nafasi ya yeye kuondoka. Kuna ukweli kwenye hili, mwanamke ukimchunga sana unampa nafasi ya yeye kupata kuchepuka zaidi.
Hapana, hiyo sio sababu, kwa sababu mimi ninachoamini wanawake wanahitaji sana kupendwa kwenye mahusiano. So unapompenda sio sababu ya yeye kuchepuka au kumlinda sana sababu ya kuchepuka. Kuchepuka kuna sababu tofauti tofauti, maybe mazingira au chochote kile au hisia. Unajua binadamu tuna hisia, sawa eh? Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini kutokana na story tutaelewa pia huko mbele kwa nini iko hivyo au kwa nini inakuwa hivyo.
Okay. Ilishawahi kukutokea ukamfumania mkeo na mwanaume mwingine?
Kwenye uhalisia wa maisha yangu hapana, sijawahi kufumania.
Itakuwaje tukimfumania Manyanya?
Tusubirie tuone.
Hebu tuvute tu picha, itakuwaje tukimfumania Manyanya na venye anavyomkumbatia kumbatia mkeo?
Nadhani kwa toka story inaanza nadhani nimeona ni nacheza kwa mtu wa aina gani. So kama nitamkuta Manyanya na mke wangu, nadhani nitawafurahisha wale ambao wapo kwenye upande wangu, namna gani naweza kulinda mahusiano yangu au kumlinda mke wangu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna moja ambayo mimi nataka tulizungumzie pia kuhusiana na mama mkwe wangu. By the way, anategemea bwana. Hongera kwenye hilo.
Asante sana. Asante.
Nimependa ile comment yako. Mke wangu onyesha tu hilo tumbo. Hakuna usda wala mchawi yoyote anaweza kukunaniliu.
Ni ukweli kwa sababu tuna hii kasumba ya kwamba mtu anapokuwa mjamzito maybe anaficha ili wanahisi kwamba kuna husda na nini. Mimi naamini kila kinachotokea ni mpango wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? So mimi siamini kwenye hilo. Yaani siamini kwamba mtu akimuona mke wangu ni mjamzito anaweza kufanya chochote ambacho kinaweza kuathiri ujauzito wake au kumwathiri hata yeye. Siamini kwenye hilo. Na ndio maana hata tulivyoona mtu anasema sijui anasema husda sijui mazongo na nini, nikamwambia kwanza kwenye kitu ambacho inahusika damu yangu mimi, sidhani kama kuna mtu anaweza kuchezea. Yaani kwa engo yoyote ile, kama kuna damu yangu hamna mtu anaweza kuchezea. Ndio maana nikamwambia hakuna husda, Hasani wala Saidi, kwa sababu nina uhakika hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote kile. Na nikamwambia pale kama kuna mtu anaweza just try.
Ajaribu.
Yes.
Alafu utaona kinachofanya. Uko mbele.
Si wengine wakulungwa kitambo tu.
Anavyotaka.
Na sisi tunataka.
Akija kinyume nyume.
Mimi nakuja kimbele mbele.
Sawa bana. Hapo hapo kwenye akija kinyume nyume wewe unakuja kimbele mbele. Kumekuwa na kasumba za watu kukusema vibaya, watu kuzungumza maneno machafu juu yako. Nakumbuka kuna moja ya interview ambayo nilifanyaga na wewe, nikaambiwa umeniita, umenilipa na umenipa hela ili nikusafishe kutokana na kile ambacho anakizungumza.
Ndio.
Hivi tukitazama huu ujauzito wa pili ambao mkeo ameubeba tayari, tunawatazama kwenye jicho gani? Hao ambao walikuwa wanamzungumzia Kawinah vibaya.
Sasa mimi uzuri mimi naishi mimi. Yaani mimi siishi kwa sababu ya fulani atasema nini au fulani ataona nini. Mimi naishi maisha yangu. Huu ndio uhalisia wa maisha yangu. Mimi nina mke, nina familia. So kwenye mke na mume na familia, kuongeza familia nini, hiyo ni mipango yetu sisi binafsi na wala haihusiani na mtu yoyote yule mwingine.
Speaking of that, kuna ombea niliwahi kupataga. Wanasemaga Kawinah aliwahi kuoa mke wa kwanza. I don't know what happened, akaacha na mama mkwe alilithibitisha hilo. Usije ukalikataa. What happened?
Mimi sijawahi kuoa. Sijawahi kuoa kabla. Hii ndo ndoa yangu ya kwanza na inshallah inaweza ikawa ndo ndoa yangu ya mwisho.
Yule?
Sikumuoa, alikuwa ni mchumba wangu. Alikuwa ni mchumba wangu.
Oh yeah. Ulilipia kila kitu, ile ilikuwa bado ndoa.
Yes, alikuwa ni mchumba wangu. Yaani nilikuwa tunafahamika, anafahamika kwetu na nini, na nadhani pia watu hawamfahamu, actually watu hawamjui. Na ndo ambaye nimezaa naye mtoto wangu yule wa kwanza wa kike ambao watu wengi wanamfahamu pia.
Wa kwanza yule wa kike, yes, unampost.
Yes.
Sawa sawa. Kilikuwaje?
Ilitokea tu, unajua kwenye mahusiano kuna kushindwana, na ndio maana ambaye tulikuwa tupo kwenye uchumba. So kwenye uchumba kunaweza kuna kushindwana, maybe, yes, maybe nikawa nimezingua, amezingua au wote tumezingua, chochote kile kinaweza kuwa kwenye mahusiano.
Chochote kinatokea.
So ulikuwa uchumba ila haukuwa heri. Hivyo ndo maana yakatokea kutokea mpaka leo hii suma nipo kwenye ndoa nyingine na maisha yangu mengine yanaendelea.
Oh yeah, that's true, that's true. Zungumza na mashabiki zako jambo.
Mimi cha kuzungumza niseme tu nawapenda sana, tuendelee kusapotiana na tunahitaji more haters kwa sababu ya kufanikiwa, kwa sababu wao ndio chachu ya mafanikio, wao ndio chachu ya kila kitu. Leo mtu amekusema vibaya, basi kuna mawili, usichukulie tu kwenye engo kwamba amenisema vibaya, kwa sababu labda kuna makosa, kuna baadhi ya sehemu. So kwenye comment mbaya nadhani ndio sehemu nzuri sana ya kujirekebisha kuliko anayekusifia tu umeua, umependeza, umefanyaje, umecheza vizuri. So ni hivyo nadhani. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na nawapenda sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.